Nakwambia kuna mabinti hapa, hawa mabinti wa FG wameolewa juzi juzi hapa, waume zao wanawapeleka Ulaya, waume zao ni wana fedha, wanaishi ma handsome boy, lakini hamkumbuki hata mama mkwe wake hata siku moja. Hana hata mpango na mama mkwe. Tena anaona mama mkwe ni kero. Wengine wanaolewa mahali wanasema bora ningekuta hata mama mkwe amekufa ningekuta kaburi. Most of them. Na hata wewe unayenisikiliza leo, unaponisikiliza hapa, nataka kukuambia wewe dada, umejipiga na kujiparaza na mawigi, unakaa kwenye nyumba nzuri, hata saizi pengine unaendesha gari nzuri. Hivi huyo mama aliyekuzalia mume wako unamuona kama mdoli, unamuona kama kiwanda kilichofyatua matofali, au unamuonaje? Kwa mfano, una heshima gani kwa mama mkwe wako? Ni kitu gani umewahi kufanya kwa mama mkwe kabisa cha heshima? Na nakuomba hata baada ya ibada hii angalau basi hata umsalimie mama mkwe. Kuna wengine hata wana mwaka hajamsalimia mama mkwe, yuko huko kijijini, hata kumwambia mama na kuomba wakati huu, sijui umeshamaliza kupanda, karibu wakati unasubiri kuvuna, njoo ukae hata hapa nyumbani kidogo mama, tukae na wewe, uangalie na wajukuu zako mama. Yaani hautaki. Ukimwona unavimba kama baluni, unang'ang'ana tu kufikiri kwamba mimi nime my God, my Lord. Mungu akusaidie sana. Lakini nataka nikuambie wewe binti, kama mimi ningekuwa binti, ningekuwa nimeolewa, neno moja tu nalolifahamu, moyo wa mtoto wa kiume haupati kwenye wanja, haupati kwenye hizo wigi zako, haupati sijui katika kumkumbatia na kumbusu, haumpati moyo wa mwanaume. Mtoto wa kiume huwezi kuupata moyo wake bichi, huwezi kuupata kwa kutoka out. Moyo wa mtoto wa kiume utaupata kwa mama yake. Hiyo ni saikolojia. Mchumba wa kwanza wa mtoto wa mvulana ni kwa mama. Kwa hiyo unataka mume wako akuheshimu, muheshimishe mama yake, utaona tu. Unapenda upendwe, unataka ukubalike, muheshimu mama mkwe. Hata kama umepata mama mkwe kisirani, ni huyo huyo kisirani aliyekuzalia huyo handsome boy unayeringa naye. Wewe unafikiri kumtumia mume wako message wishing you, I miss you, umeshakula, sijui nini, dear, sweetie, sijui nini. Nataka nikuambie huwezi kumtafutia WhatsApp yoyote ukaupata moyo wa mume wako. Moyo wa mwanaume na moyo wa mume wako upo kwa mama yake. Ukimpata mama, umepata mume wako. Ukimkosa mama mkwe, umekosa na mume wako. I'm telling you sure. Wengine hamtaki. Muone mlivyokasirika sasa. Ona ulivyokasirika sasa. Maana yake unajua unamuona kama kisirani. Unasubutu kumwambia mume wako kabisa eti nikimwangalia mama yako yale macho yake naona kama mchawi. Na mwanaume anaitikaga tu, hata mimi naona hivyo hivyo. Anakuambia hivyo tu. Lakini nakwambia utaishi na msanii, utamiliki cheti cha ndoa, lakini hutakaa umiliki mume wako. I'm telling you sure. Cheti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha ndoa unacho, umekifanyia lamination, na hata sasa hivi kihamisha kwenye draw nyingine, kazi yako utakuwa unakunguta vumbi. Lakini huyo mume huna. Huna. Kwa taarifa yako. Kuna watu wanamiliki vyeti lakini hawamiliki waume zao. Hebu niachane na hayo. Haya nusu.